Tulikuwa tumekaa kwa nyumba na babu, alafu sistangu mkubwa mwenye alikuwa amemaliza form 4 alikuwa anasomea boarding Mombasa. Kukuja kwa nyumba, babu akanisukuma.
Akakusukuma. Sasa ndio maana unaenda police station.
Akanisukuma, akasema nataka kuongelesha sistangu.
Kuona ni nini inaendelea?
Eh, ilikuwa discipline.
Discipline, which discipline?
Lakini tena mkiingia hapa tena nyewe mlikuwa discipline, hata tena nitawa discipline.
Cameraman amefungua mshipi. Eh?
Mshipi na discipline. Hamna.
Hapa ndani. Jesus. Huyu mzee atoki hapa ndani.
Yeah. So guys, as you can see tumeweza kuleta huyu msichana na condition, tumejaribu hadi kumpeleka hospitali na wamesema hana dalili yote ya ku nini, as in haionekani. So sijui alidungwa nini juu hapa kwa shingo pia anakaa ni kama amedungwa dungwa shindano. So madaktari pia wametuambia ni kama amedungwa shindano ya kulala, sijui ni ya kumlalisha ama bado okay, waiko sure, but according to them wanasema amedungwa shindano ya kulalishwa ama ya kumaliza polepole. Hiyo ndio ripoti yenye tumepewa. Yeah, so tulitoka na kina Dangulo OC tukamleta hapa. So ndio tumesema tumweke hapa tumuobserve tuone venye ataendelea juu tushampeleka hospitali juu hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Na Dangulo alikuwa ameendea Nancy. Tulikuwa tumeacha Nancy mahali Dangulo alikuwa amemwendea. So guys, mi kitu naweza sema tu mtuweke kwa maombi so that at least anaweza arecover vizuri, arecover haraka, at least tumuone kama anaongea. Juu mi niko sure hadi Nancy akikuja amuone ataanza ku sijui, I don't know what will happen, but niko sure atakuwa na huzuni, atashindwa ni nini imemhappenia. Maybe anaweza dhani amekufa cause msichana mwenyewe since tumtoe huko mali mzee alikuwa amemweka, hajaongea mpaka haja communicate bado, ako tu hivi. As in, hata venye madaktari walitupea ripoti hakuna anything that walifanya, walituambia tu turudi na yeye home. So tuna hope kila kitu itakuwa poa na ata recover. And thanks to rafiki yangu hapa Yasmin, ameweza kufanya kazi mzuri na tukaweza kupata huyu juu I don't know nini inge happen kama tungeweza kumrescue mapema mapema. Juu tu kama tungemrescue mapema hata tunaweza pata labda alidungwa shindano ya kumuua polepole, so tunge delay tungepata labda yeye ni maiti, but we thank God tunaona at least anapumua. Hiyo ndio kitu muhimu, anapumua, but hajaweza kufungua macho, hajaweza kuongea, but hopefully tuna hope ata nini, at least ataweza kucommunicate. Juu bado akicommunicate ataweza kutueleza ni nini mzae alimfanya, juu tujui huyo mzae alimfanya nini, but tunamuona tu ako na alama ya kudungwa dungwa, so sijui kama ni shindano alikuwa anadungwa huku kwa shingo. Huh?
Ako na skadi kwa mkono.
So tujui kenye huyo mzae alimfanya, but hopefully tunaomba tu soon aweze kuongea ndo aweze kutupatia nini information ama anything that huyo mzae alimfanya aweze kutuelezea. So guys, mtuombee tu. Unaweza tuletea nini at least, unajua bado nasikia ni kama ako na joto, yeah. So unaweza leta tu maji warm, maji moto, but uifanye ikuwe warm ndio tuweze kumshika shika nayo, at least tuone kama ata nini, ata respond. Unaweza mnini tu shike shike nayo hapa. Shike shike nayo hapo kwa hapa hivi kwa forehead. Ndio tuone kama hiyo joto inaweza tulia. At least tujaribu kumfanyia first aid tuone kama atakuwa sawa. Nasikia ni moto.
Kuna nini joto sana? But at least maji itamsaidia. Na amekuwa na joto. Mshike mshike tu nayo. Tuone kama nini tumfanyie first aid. Hebu nini? Ako na joto sana.
Inapungua.
At least. So guys, venye tu nimewaambia, Dangulo ameendea msichana mwingine hapo anakam, na pia ameenda kumletea dawa juu since madaktari wamesema wajui anything, hawajui as in wajui ni nini imehappen huyu msichana na wanasema ionekani. So ndo tunajaribu kumfanyia tu at least first aid, na Dangulo ameenda kumletea some pills, dawa at least ameze, ndio tuone kama juu bado pia kuna joto. So lazima apewe dawa ya joto pia ipungue, na at least maybe anaweza amka, maybe unaweza pata ni hiyo labda maybe shindano alidungwa ikamfanya alale. So at least Dangulo amesema anaendea nini? Inaitwa nini? Anaendea dawa.
Anaendea baby sister yake.
Anaendea dawa na anaendea huyo msichana pia. Hopefully watakuja. Unajua tujui ni nini imemhappenia, but hebu mwekelee, unajua anaweza kuwa pia amefaint, ekelea hivi at least mguu ikuwe juu kidogo.
Ama tumtolee hizi hapa alafu
Jua mtu akifaint lazima mguu inuliwe.
na kichwa usimwekelee hiyo shuka hapo chini.
Hii tutamnini. Kichwa hatufai kuinua kichwa. Mtu akifaint ana nini mguu, anamuinua mguu. But hope ataamka. Hebu mpepete na hii. Pepete hivi at least apate hewa. Mpepete tu vizuri. Ndio tunini. Na nini yake inapiga pole pole.
Huyu mzee siku imemharm sana.
I hope so.
Maana kuna mashindano huku, kuna hadi scar.
Kama alimdunga dunga shindano, maybe alikuwa anamsumbua. Unajua mtu akikidnapiwa pia kuna ile mateso unapewa, unaweza pata alikuwa anamsumbua. Aki siamke tu. Juu mimi naye siwezi taka sister yake naye akuja ampate kwa hii condition. He? Juu yeye mwenyewe alikuwa na ma stress sana of late na alikuwa anakuwa na faint. You see? So akuje tena apate huyu naye ako kwa hii condition itakuwa sijui aje. I hope ataamka soon. But at least unajua ana nini?
At least temperature yake inateremka.
Anapumua.
Pia fever yake inaenda ikiisha. Na venye pia umemweka,
I hope Dangulo atanini. Watafika haraka. At least ndo aweze kumletea hizo madawa.
mpe kama 7 minutes hivi atakuwa ashafika.
Sana ni kama ameteswa sana.
Kuna hadi bruises.
Kama amemtesa. Juu unaona venye condition yake iko.
Ako na bruises huku.
Huku kwa shingo. Ni kama huyu alikuwa ni kama alikuwa na msumu.
Baba alikuwa na njama na yeye.
Baby. Charles. Charles. Amka, baby girl. Unatusikia? Hello. Hello. We.
Afadhali sasa hadi ameenda kwa safe hands. Mtoto mzee.
Karibuni. Karibu. Oh, kuna Dangulo.
Chelsea.
Tulia Nancy. Nancy.
Tulia.
Nancy.
Chelsea.
Nancy.
Tulia Nancy, tulia.
Unajua ameumia, usimnini hivyo please. Acha kulia.
Nimefanyikia.
Atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Nancy. Atakuwa sawa. Wacha kumnini.
Chelsea.
Aki atakuwa unamuumiza.
Aki Nancy wacha. Utamuumiza.
Nancy, hebu tulia.
Tulia.
Tulia tu kidogo.
Tulia. Tulia Nancy.
Tulia tu.
Achaneni na mimi Chelsea.
Tulia, sawa.
Ndo huyu tushampata, ndo huyu, tulia.
Tunakuelewa. Tunakuelewa.
Chelsea.
Angalia, tunakuelewa.
Chelsea.
Angalia please. Please. Nancy.
Tulia tu kidogo.
Nancy. Nancy.